Kwako wewe sasa hivi DJ Ally B, unaamini ndio DJ ambaye unaishi maisha ya gharama zaidi Tanzania?
DJ, ma DJ kaka, labda kwa generation hii wako wanaishi vizuri kaka. Hey, mimi kwa sababu tunaonyesha watu na post post kwenye mitandao ya kijamii nini, lakini alhamdulillah naishi bana, nisiache una hamna ambaye anaishi kama kwenye nyumba yangu.
Na mwenye magari kama
Hey, hamna kaka, yaani ujue ile jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, lakini na wao pia wanaona na inspire. Wako wengine wanachukulia negative. Unajua si binadamu waga hatujakamilika, kila mtu ana mapungufu yake, lakini wako ambao wanaona kabisa kaka ana deserve kuishi hivi, lakini wako wengine wanasema kuna kazi zingine nazifanya apart from hii kukatika kwenye mabaa. Kila mtu na perspective yake.
Yes.
Yeah.
Kuna watu wengine na kuwa ngumu DJ Ally B kumwaminisha kwamba haya yote tunafanya kutoka tu na issue za kiburudani, kuwa DJ, kukatika, kupiga kelele, umefanikiwa labda kujenga nyumba, kuwa na magari mengi. Mwingine amini bwana, anaamini DJ Ally B haiwezekani, kazi hii tu mbona mimi mwingine hainilipi?
Na hiyo inatokana na kujipa relief ya uongo, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya wewe hapo usifanikiwe ukiamua kuweka juhudi, jitihada na utofauti. Sasa wengi huwa mara nyingi sana wanafanya kitu hicho hicho kila siku kila siku hicho ambacho hichi kitu pia namlaumu marehemu babangu, alistiki kwenye kuuza samaki tu. Kama angeamua kwenda kujenga au kuuza hata mbao, tungepata kitu kingine cha tofauti. Ambayo hii pia nawaasa wazee ambao mko mtaani mnapambania kombe, hakikisha unafanya biashara moja, unaachana nao unafanya nyingine, hata kama una familia nyumbani. Najua mara nyingi sana watu wengi tunaogopa kwa sababu unakuta una familia unawaza da, familia yangu itakuwaje, lakini ukiamua ku sacrifice one time unaweza kawa ni faida kubwa sana in one way or another kwenye familia, na familia ikaishi maisha mazuri kuliko ilivyokuwa. Narudi kwenye mfumo.
Rudi kwenye mfumo.
Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni kuhakikisha unajaribu jaribu na kazi zingine, huenda riziki yako iko pengine, ni wewe tu umeamua kustiki na ili kushika kamera kila siku. Kuongelea wewe kaka. Maana ni muda mrefu.
Asumani, kuna siku uliniambia kujenga kwa kijana ni uoga wa maisha. Bado una msimamo ule ule? Maana ile posti ilienda watu wengi walicomment bana, labda kwa sababu ameshajipata ndio maana anasema hivyo, au labda tayari ana sehemu ya kukaa ndio maana ametoa mtazamo wake wa namna ile. Bado msimamo wako uko pale pale, kujenga unaamini ni uoga wa maisha kwa kijana?
Ni uoga wa maisha kwa kijana endapo ukiwa unang'ang'ania kujenga wakati unaona kabisa hiyo hela ukiingiza Kariakoo inakulipa. Mimi hapa sasa hivi najenga, lakini imenifilisi. Lakini kujenga kwangu sijengi niishi, najenga kwa sababu ya biashara. So I'm doing investment. Kwa hiyo nilisema ile watu walichukulia positive, lakini mimi hapa nilimaanisha kwamba kama unakaa Sinza na unalipa kodi 250,000, 300,000 and you are living good, si mbaya kujenga nyumba Goba ukapangisha. Hiyo ni biashara. You understand? Kwa hiyo ni watu tu walinichukulia mimi tofauti. Kuzika pesa wakati unaweza kupata biashara nyingine, ukaweka hela na ukapiga hela, it's better kufanya hivyo. Lakini huwezi kumpangia mtu na hela yake. Sio, umeelewa hapo point yangu kaka? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine watu waliniquote to me wrong. Kwa sababu at the end of the day investment kubwa ya wewe uonekane umefanya kitu ni ujenge. Lakini unajenga tena afu nyumba unashindwa kuihudumia, inabidi urudi Sinza. Maana yake ni kwamba akili mtu wangu.
Lakini unahisi kwa nini baadhi ya jamii zinaamini kwamba mtu akishajenga kuna mmoja nyingine ndo amefanikiwa?
Sijajua ni kwa sababu gani. Kwa sababu unakuta mtu ana gari lina milioni 400, 500 na kujenga nyumba ya kawaida inaweza kukosti labda milioni 100. Ni perspective tu na jinsi tulivyomezeshwa na watu na uoga wa maisha, ndio hicho ninachokuambia. Lakini ndoto ya kijana kuwa na mpira mkali, kuishi pazuri, apige mboga hii, awashi mboga hii, kila kijana.
Ndoto za vijana hizo.
Hizo ndo ndoto zetu. Ukishazimaliza hizo, sasa ndo unafikiria vitu vingine vikubwa vikubwa, ambao vikubwa vikubwa ndo unafanya investment huku na huku, huku na huku. Kwa sababu gani? Ukifanya investment inakusaidia wewe hata pale unapoishi kulipa kodi. Kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba tayari ushamalizaga hizi issue za kujenga jenga. You are living a good life.
Una enjoy.
Kaka.
Sasa ili atamani hata producer Msami pia naye atamani asikie maoni yake. Kuna siku uliandika kwamba kuna watu wanamfuatilia mke wako na ukasema huenda utawataja. Mimi nitafahamu wanaomfuatilia uliogundua wewe ni wasanii, ni viongozi, labda wajumbe, labda au ni wakina nani ambao uligundua kwamba wanamfuatilia mke wako?
Kwanza Instagram ya Mama Simba mimi ninayo kwenye simu. Kwa hiyo nawaonaga mnavotumaga message wajomba. Sitapenda kusema ni wasanii ni nani, lakini nawaona. Na narudia tena nitawataja.
Ndio.
Yule mwanamke jamani, namhudumia, naumia, najenga kwao watoto ni wengi. Kwa hiyo naumia napoona niga tena wakati mboga bado kibao town ni nyingi. So upambane upate Mama Simba wako. Achana na Mama Simba wangu. Hii ni muhimu sana unajua mwanangu, kwa sababu at the end of the day sisi vijana wa mara nyingi unakuta unatamani mboga fulani upige, afu ukishapiga hamna kitu chochote zaidi ya kuwa ashapiga ile afu kipururu bado kiko pale pale. It makes sense. Kwa hiyo chagua mmoja wako ambao unaona kabisa mimi naweza kufanya naye maisha, watu wamtamani. Hiyo kidogo ina make sense. Kwa hiyo mimi hapa nawaomba, nawaona. Ipo siku nitawataja. Achaneni na hayo mambo.
Utataja wakina nani sasa?
Wajomba hao ambao mko DM kwa wife. Chonde chonde. Mimi siongei sana kaka.
Wasanii wapo lakini.
Nasemaje? Wajomba. Yaani unajua ili group, wewe ni uko kwenye group gani?
Mimi sipo. Mimi siingiagi DM zake za watu.
Sasa maana yake ni nini? Ni wanaume. Ni group la wanaume wengi ambao wako kwenye tasnia nyingi tofauti tofauti.
Na ukiingia kwenye DM ya Mama Simba unaona unaingia na swaga gani? Labda nimekutumia milioni hapo ya vocha, au bana kuna nyumba nakujengea, au kuna gari nikaichukua, au
Kwa sababu hizo level Mama Simba kashazipita wengi tu. Jamani. Yule mwanamke nampenda tu, acheni tu. Kuna mtu mmoja alinidisappoint sana ambao niliumia nafsi yangu. Niliona message yake machozi yakanitoka. Alafu yakaruka cha kwa mbele. Yaani afu ni mwanangu, nikaja da. Ndio maana nakwambia yani mimi sitakagi mazoea mtu. Yaani hii huwaga naiwekaga wazi sana. Sitaki mazoea na mke wangu hata kama wewe ni mshikaji wangu. Yaani hayo mazoea huwaga sitakagi kabisa. Na ikitokea mshikaji wangu amekuwa mazoea na mke wangu, it either nitakupiga, it either nitakupeleka polisi, it either urafiki utakufa. Kuepuka hivyo vitu, mazoea na Mama Simba ni kama vile umeona simba porini. Kabisa kabisa kabisa. Ni mtu ambaye ananitia hasira kwa sababu anakula hela yule mwanamke kama digidigi. Hasira zinanipanda mimi. Sababu hela zangu zinaliwa. Alafu mpuuzi mmoja anakuja. Unajua sometimes kumuuzi mkeo, ukashangaa tu kuna bodaboda anambebaga kaenda kawasha. Kwa sababu umetoka mmeuziana alafu anakaa anajuta anasema sasa mimi nitakuwa sijajua. Kwa mimi nitakuwa zangu niko sawa tu, lakini anakuwa na guilt moyoni mwake anasema da, sasa hiyo ni mbaya. Asante.
Tumalizie la mwisho. Tathmini yako kwa mziki naomba DJ Ally B, uko vipi? Mziki unapanda, wasanii wanakuwa, brandi zimepanda, au unaonaje mziki, kwa sababu wewe ndo unadili na mambo hayo sana?
I say kiukweli wasanii bei zinapanda sana. Yaani wasanii bei zinapanda, brand zinakuwa, na cha kuongezea zaidi tunahitaji vijana wapya kwenye game, kwa sababu mpaka sasa hivi kijana ambaye tunaye mpya labda ndogo Bateni. Lakini sasa tunahitaji wasanii wengine wapya wawe wengi. Nimemsahau na Mama Amina.
Mama Amina.
Mama Amina na yeye, lakini tunahitaji wasanii wapya. Kwa hiyo kiwanda inabidi sasa hivi kidogo tu dedicate kwenye wasanii wapya, kwa sababu tupunguze sasa hivi kidogo attention na wasanii wakubwa, kwa sababu tayari platform zao ni kubwa. Inabidi hao wasanii wakubwa nao waangalie vijana wengine wapya huko, ili kwa sababu wao tayari wana platform kubwa, iwe rahisi sisi kuwaona na kuwapa masikio, na wao watengeneze platform zao na wao wawe wakubwa.